Hello, hujambo, habari. My name is Lydia. I'm a Kenyan native Swahili speaking teacher. I've been teaching Swahili for the past 10 years for both primary and secondary students. I teach and I talk. And my hobbies, I love traveling, reading novels, and singing. Learning Swahili is much simple even for complete beginners. Learning Swahili tends to be simple because it is a phonetic language, meaning words are being pronounced the way they are being spelled. Learning Swahili, especially the grammar and sentence structure, tends to be simple because they don't use many tenses like other languages. Learning Swahili will not only allow you to communicate effectively, but it also or it will build a trust between yourself, your potential clients, and business partners. And also, if you are a tourist and you want to come to East Africa, it will allow you to communicate or create good relationship with the locals. I will help you to improve your grammar, your vocabularies, your listening, your speaking, your reading and writing skills. I'm looking forward to see you in my class and don't forget to book my trials. Bye bye. Hujambo, habari. Jina langu ni Lydia, ni mwalimu kutoka nchi ya Kenya. Kiswahili ni mojawapo ya lugha ambayo inayozungumzwa kama lugha ya taifa na lugha rasmi katika nchi za Afrika Mashariki. Ikiwa unataka kuzuru Afrika, iwe katika sekta ya kibiashara, kielimu au kitalii, nipo hapa kwa sababu yako. Usiwe na shauku lolote kwa maana nitakufanya uwe gwiji katika stadi za kusikiliza, kuzungumza, kusoma na hata kuandika. Naomba uweze kukihifadhi kipindi changu cha Kiswahili ili tuweze kusoma pamoja. Kwaherini. Hello, ase amarieta inche Lydia, na omwalimu bwa ekiswahili, na ekiswahili na eruga eyemo ambayo egosomiwa ase chisukuru korwa nursery mpaka chiuniversity. Nakwariganirie uweze kukihifadhi eleseni ya ekiswahili, egere onyore gosoma amang'ana amange korwa ase 'nde. Nagosabire obe omonto omuya, ogore egepindi kiane kia egeswahili. Bye bye.